Katika kaida za Kiislamu au za kiusul haifai kuchelewesha kubainisha jambo wakati kuna haja. Pengine ndugu yetu Tariq hatujui uko katika hali gani, pengine ima ni swala ameulizwa ama pengine ni rafiki yake amemuona.
Naam.
Kwa hivyo inabidi leo tuliweze kulijibu kidogo ili aweze kufaidika zaidi na vile sote tuweze kufaidika juu ya swala kama hili.
Mhm.
Aya ambayo alitaka niipitie ni Suratul Maida aya ya 5. Aya hii ni imetaja mambo mingi. Moja, Mwenyezi Mungu anasema al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, kwamba vizuri Mwenyezi Mungu amewahalalishia mule. Na ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum, na vichinjwa ambavyo vinachinjwa na ahlul kitab, Mayahudi wakati ule. Wa ta'amu zao, vyakula vyao, hillu lakum, ni halali kwenu.
Ni halali kwenu.
Wa ta'amukum, na vyakula vyenu nyinyi Waislamu pia ni halali kwao.
Mhm.
Baada mujibu wa chakula, kisha ndio hili swala la Tariq linakuja. Allah anasema wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, mmeruhusiwa kuwaoa wanawake ambao wanajipamba na sifa ya al-ihsan, ay muhsana, yule mwanamke ambaye si mzinifu, ni mstemilivu, anajihifadhi, afifa, katika waumini tumeruhusiwa kuwaoa hao. Vile vile wal muhsanatu min alladhina utul kitaba, na wanawake wakiungwana, maana muhsanati hapa ilivyotajwa hata kwa waumini na wanawake wakiungwana, lakini waliojipamba na sifa ya al-ihsan, awe ni muhsana afifa, anajizuia, si mzinifu, min alladhina utul kitaba, yani mayahudi na manaswara, utul kitaba min qablikum. Lakini kwa sharti vile vile tunavyotakiwa tuwapatie mahari yao, ujira wao. Tena tusiwe na hiyo tabia ya uzinifu wala kuwachukua wale kuwa ni wanawake ashiqat, ni wale wanawake wa mapenzi tu na kuchezeana. Kwa hivyo swala la ndugu yetu Tariq ni kama alikuwa anauliza, je, yafaa kuwaoa wanawake wa Kiyahudi na wanawake wa Kinasara? Tukija kauli za ahlul ilm wengi kabisa, na viongoni mwao ni wanavyoni wa tafsiri kama Imam Ibn Kathir na wengineo, au ni kauli ya wengi katika wanavyoni wa tafsiri, wanasema yajuzu, yafaa kumwoa mwanamke wa Kinasara na mwanamke wa Kiyahudi, lakini kwa sharti. Sharti ni hii moja, sharti awe ni muhsana afifa, aweze kujihifadhi, si mzinifu, ili aweko katika hali ile mzuri. Na hawa kwa nini tumeruhusiwa? Kwa sababu walikuwa na msimamo imara kufuata kitabu kilichopita. Ahlul kitabu walipewa kitabu gani Muhammad?
Mhm.
Taurat.
Naam.
Na hawa ambao ni Nasara walipewa kitabu gani? Al-Injil. Walikuwa wakiishika kisawasawa yale yaliyoko pale wakiyafanyia kazi, ndio wakaruhusiwa wakati ule.
Naam. Mhm.
Na kwa nini hii ruhusa ilikuja? Kwa sababu kuna aya ambayo ilitangulia katika Suratul Baqara, aya iliyo katika Suratul Baqara aya 221, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, musiwaoe wanawake wa kishirikina wa kimakafir mpaka waamini waingie katika Uislamu.
Mhm.
Kisha Allah akasema wala amatum mu'mina, kijakazi mtumwa mtumwa mu'mina, yani Muislamu ni mbora kuliko mushrika ambaye pengine ni muungwana, si mtumwa, lakini yeye ni mushrika, basi ni bora kumwona al-ama, kijakazi.
Kumwa.
Walau ajabatkum, japokuwa pengine mmevutiwa naye huyo mushrika.
Mhm.
Kwa utapata aya kama hii, wala tankihul mushrikati. Aya kwanza imezuia hapo kwamba hamna ruhusa kuoa mushrikati.
Mushirikina. Mhm.
Sasa ilipokuja hii aya sasa, wal muhsanat minal mu'minat wal muhsanat min alladhina utul kitab, wanavyoni wengi wa tafsiri wanasema aya hii mukhassasa au mukhassisa, aya hii imekuja kuhusisha neno la umumu lililotajwa hapa katika aya ya Suratul Baqara kwamba hakuna ruhusa ya kuwaoa wanawake mushrikat.
Mhm.
Almushrikati ni wote, ina maana wale ambao si Waislamu. Unaposema si Waislamu, ameingia Myahudi, ameingia mwanamke wa Kinasara, ameingia mwanamke pengine Majusia, Nasrania, Yahudia, au pengine unasema wale ambao hawana dini kabisa, wote wameingia, kwa sababu aya ni al-umum, ni
Naam. Mhm. Pengine tuongeze na hawa ambao tuko nao kwa sasa. Mkristo.
Mkristo pengine wote tuwajaze, wote wameingia, sababu neno limetaja almushrikat, aljamu almuarrafu bilam alistighraq.
Mhm.
Hii ni plural kisha imeingiliwa na lam. Wanasema ni lafdhi ya general katika hii mada za usuli hizi.
Imewachanganya wote wakiwa na sifa ya
Imewachanganya wote Umeona ya hiyo shirki kwamba si Waislamu hata yu'minna, mpaka Waislamu.
waamini.
Aya hii ilitangulia. Sasa aya ya Suratul Maida ilipokuja, walmuhsanatu min alladhina utul kitab, wanavyona kazungumza mambo mengi. Wanasema mwanzo ahlul kitab hawaingii katika neno almushrikat.
Kwa sababu wao
Wakatoa dalili wale wenye kusema hivyo, wakasema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi kisha walmushrikin.
kitabi mushirikina
Ona hili neno kando na ahlul kitabi kando, separate, kwamba hawaingii katika neno kama hili la almushrikat.
na hawa wamekuwa separated na
Haya ni maneno ambayo waliozungumza wanavyoni.
Na pengine shekhe, hawa ahlul kitabu akiwa na hii sifa ya ushirikina tutakuwa tumemtoa katika hii aya ya kwanza.
Naam. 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 Tumemtoa kwa sababu kwa sasa ameingia moja kwa moja katika ule uovu ambao tumekatazwa, wala tankihul mushrikat. Umeona? Lakini wale ambao wanasimama imara na Taurati vile nataka, wale wamesimama imara ile Injili inavyotaka, na sana utapata ni asri zile ambazo zimepita.
Inavyotakana
Ndio Ibn Umar baada miaka kupita, Ibn Umar na vile vile Umar bin Khattab radhiallahu anhu kana yakrahu dhalik, alikuwa akichukia kumoa mwanamke wa ahlul kitab na mwanamke wa kinasara, kwa sababu tayari wako almuhsanat min almu'minat, wakiwafadhilisha wale almuhsanat min almu'minat.
wakinaswara hawa wetu
Ndio tukamwambia hata ndugu yetu Tariq katika kikao kile, mtu paha uzimba lake, tunapokosa almuhsanat min almu'minat, sasa ndio tuende sasa walmuhsanat min alladhina utul kitaba min qablikum.
kwake.
Kwa utapata wanavyoni wamezungumza kwamba aya Suratul Maida imekuja kutoa ruhusa baadaye, wala tankihu almushrikat, kwamba aya hii imehusisha kwamba ni ruhusa kuwaoa wanawake ambao ni ahlul kitab.
Baada ya ile suratu
Kwa upande wa pili, mbali na hili jawazi, nachukua mafunzo. Kwa nini Umar wakati ule alikuwa akichukia ma Ibn Umar? Kwa sababu hatari ambazo ziko katika nikaha hii ya hawa ahlul kitab na nasara, hususan fi zama zetu, si wale ambao walioshika ahlul kitab katika zama zile, hawa wetu hatari zake ni nyingi. Muhammad, inaposimama kwamba mwanamke kama ule hakuridhishwa na mahakama zetu, atakupeleka wapi?
Takupeleka kwenye mahakama ya kawaida
Mahakama katika taghut, atakudhulumia hata watoto wako katika mustakbali wako, kwa sababu akiwachukua wale watoto atawalea katika malezi ambayo. Kwa hiyo kuna mitihani, kuna khutura ambazo ziko mbele zaidi.
anayotaka yeye mbele.
Na vile vile ningependa kutaja ruhusa hii ni sisi wanaume kuwaoa ahlul kitab. Je, swali Muhammad, mwanamke naye wa Kiislamu anaruhusiwa kuolewa na ahlul kitab, mwanamume wa Kiyahudi, mwanamume wa Kinasara?
Na kuolewa
Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah katika fatwa zake akimjibu, aliuliza swala kama hili, anasema mmoja alimuuliza masahaba wakati ule, kwa nini nyinyi mmeruhusiwa kuoa kwetu sisi ahlul kitab, sisi tumekatazwa kuoa kwenu, kwa nini sisi hatuna ruhusa? Akamwambia ni kweli, kwa sababu sisi tumewaamini mitume wote. Sisi Waislamu tunamuamini Musa ambaye alikuja na Taurat, tunamwamini Isa ambaye alikuja na Injili.
Injili
Nyinyi hamwamini alikuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio nyinyi mkakatazwa kuoa wake wenzetu wa Kiislamu.
kuoa.
Kwa hivyo tunawaambia dada zetu wasipite mtihani kama huu, kuolewa na yule ambaye si Muislamu, ni Myahudi, ni Mnaswara, kwa sababu mwanamume ndio mtawala wa nyumba, ndio rais, warijalu qawwamuna, na mwanamke ana udhaifu. Asilimia kubwa ni rahisi kufuata zile diana za ule mwanamume ambaye amemwoa. Kwa hivyo ruhusa hii imesimama ala sabili jawazi kwa wanaume, na kwa wanaume vile vile haitakiwi katika maisha yao ya ndoa, mbali imepewa ruhusa basi iwe ni kuishi mpaka kuzikana kwa njia hiyo, la, inatakiwa juhudi ya hali ya juu mwanamume atumie, kama yeye ndio mtawala wa nyumba, yeye ndio kawamu wa nyumba, aweze kumpatia dawa yule ambaye amemtoa katika ahlul kitab, amlete katika Uislamu, amfundishe mafunzo ya Kiislamu na aweze kufaulu katika maisha yake ya ndoa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia taufiki. Kwa hivyo haya ni kwa mapana tumemjibu ndugu yetu Tariq kwamba Ayatul Maida imeruhusu kwa mujibu wa aya kama hii, imeruhusu kwa oa ahlul kitab, lakini kwa sharti mwanamke kama ule awe ni muhsana, asiwe ni mzinifu, awe ni afifa, Akiwa na taksiri kama hizo, huna ruhusa ya kumuua. Hiyo ni sharti inda aljumhur. Nafikiri hapo itakuwa nimemjibu kwa kutosheleza, na ikiwa pengine anahitaji zaidi insha Allah atatufahamisha Muhammad.